Halafu anapomaliza anaenda kwa mzee wa kanisa anamwambia, nimemaliza, nipe michembe wakale watoto. Mzee wa kanisa anasema, ngoja nikaangalie kama umelima vizuri. Utumishi wetu ni wa raha kinakusaja, lakini hawa ndio waliotutangulia. Unalimishwa, sijui kuna mtu ananielewa. Kuna wengine wanaweza kuwa hawanielewi, hasa wale wageni, utanielewa baadaye. Lakini huyu mzee alilimishwa kibarua cha michembe, yaani alime shamba, nyumbani hakuna chakula, na ni mchungaji, nyumbani hakuna chakula, alime mlaba, halafu akitoka aende akapewe michembe ili wakale na familia yake, na anayempa hicho kibarua ni mzee wake wa kanisa. Halafu anapomaliza anaenda kwa mzee wa kanisa anamwambia, nimemaliza, nipe michembe wakale watoto. Mzee wa kanisa anasema, ngoja nikaangalie kama umelima vizuri. Leo aendelee kulima kibarua cha michembe? Leo aendelee kulima? Leo aendelee kulima? Nauliza kituo cha nguvu za Mungu, aendelee? Tuchukie, pamoja na kwamba tumetoa wiki.
Huyu mchungaji Kusaja anaandika vitabu vyangu na historia hiyo anayoisema ilikuwa miaka ya nyuma kabisa. Nililima robo heka nikiwa na marehemu dada yangu, lakini ilikuwa sio michembe, tulikuwa tunalimia debe la udaga. Hilo debe la udaga tulilima kuanzia asubuhi mpaka jioni kabisa, jua likazama kabisa, na tukawa tumemaliza kabisa. Na nilipomwendea huyo mzee wangu wa kanisa, kweli nyumbani hakikuwepo kitu chochote. Kanisa akasema siwezi nikakupatia mpaka niende kukagua kazi yako kama umemaliza. Ni kweli siku hizo ile kazi ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa nikifanya hivi, nachukua chumvi kabisa, yani jasho linaganda linageuka chumvi. Kufikia jioni hiyo tukawa tumemaliza, lakini hakutupatia. Kesho yake akaenda kahakiki akatupatia. Baada ya miaka kama mitatu alikuja kutubu, akasema, mchungaji, nimekuja unisamehe. Mimi nilimwambia, kwani umefanya dhambi gani? Nilikufanyisha kibarua. Nikasema ilikuwa ni haki yako kwa sababu ulikuwa na chakula, mimi ni muhitaji, ndio maana nilikuja nikafanya kibarua hicho. Kwa hiyo huna dhambi ya aina yoyote. Bwana asifiwe. Akaanguka mbele yangu akasema ni rehemu. Nikasema Mungu akusamehe kama unaona hatia ndani ya moyo wako, lakini ilikuwa ni haki kulingana na uhitaji wangu mimi nifanye hivyo. Mimi nikushukuru mtu wa Mungu ambaye umenishika mkono, nikushukuru. Niseme maneno machache haya. Baba yangu